Bado ninaamini mwanamke yeyote, msichana yeyote wa Kitanzania ambaye hana kazi, hana mtaji, hana biashara, ana uwezo wa kuanzia kwenye kazi za nyumbani akapata mtaji akaenda kuishi maisha yake anayoyataka. Karibu sana, niko na dada Anifa. Dada Anifa, hongera sana.
Asante.
Ehe, ulipangiwa kazi wapi?
Nilipangiwa Songwe Tunduma.
Tunduma.
Mm.
I say, hongera.
Mm.
Umemaliza mkataba.
Asante. Nimemaliza.
Okay, na ulitokea wapi wakati unakuja hapa?
Nilitokea Mwanza.
Ulitokea Mwanza. Wewe ni mtu wa Mwanza.
Mm. E, mm.
Wow. Na ulikuwa umetusikia wapi?
Mitandaoni.
Mitandaoni ulituona.
Mm.
Mhm.
Nilivyoona nikaona hebu ngoja nikajaribu kama naweza kupata nafasi, ila namshukuru Mungu nimepata nafasi na nimeenda kufanya kazi vizuri tu.
Mm. Ehe. Mhm. Mhm. Wow, wow.
Mm.
Na umemaliza mkataba wako vizuri.
Mm. Nimemaliza vizuri tu.
Sawa. Sasa mipango yako ni nini?
Mipango yangu kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji tena nirudie mkataba mwingine kwa sababu yani kiasi nilicho nacho bado hakinilizishi kufungua hata biashara, kufanya mambo yangu makubwa hivyo.
Mm. Mhm. Eh, okay. Na unaamini kwamba hii kazi bado inaweza ikakupa mtaji wa kutosha?
Mm. Mtaji wa kutosha nikafanya mambo makubwa zaidi. Mm.
Wow, hayo mambo makubwa dada Anifa ni mambo gani?
Mm.
Unataka kufanya nini wewe baada ya kazi za nyumbani?
Kiukweli nilikuwa nahitaji nisome.
Mhm. Aha, unataka kusoma nini?
Mm, nilikuwa nataka niende nikasome mambo ya kuhusu biashara.
Mambo ya biashara.
Mm, nifanye biashara hivyo.
Mhm. Okay. Na ushajua labda ni biashara gani?
Mm. Kwa sasa hivi bado.
Mm, bado. Na pengine kama unataka kusoma mambo ya biashara, umeshajua kwamba je, unaenda chuo na utasoma kozi gani au unataka kusomaje vipi yani?
E, mm. Yaani kiukweli hapo nilikuwa nataka biashara nisome niende chuo.
Mm. Mhm.
Nikishaenda chuo nikishasoma kuhusu mambo ya biashara nifanye hata biashara za kutoa vitu hapa kupeleka sehemu nyingine.
Okay.
Mm.
Mhm. Sawa sawa.
Yaani sio biashara ndogo ndogo, iwe kubwa kidogo ambayo inaweza kunipa faida.
Eh, sawa kabisa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Sawa dada Anifa. Sasa ni hivi, hizi elimu sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo elimu zinapatikana kirahisi sana.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaanza sijui kama una smartphone unayo.
Mm. Nayo. Mm.
Sasa kwenye smartphone unajiwekea mkakati kwamba utakuwa unajifunza masuala ya kibiashara. Kwenye mtandao kuna mambo mengi ya kujifunza na kuna mambo mengine mabaya ambayo yanaweza kukuharibu zaidi, lakini kama wewe dhamira yako ni kujifunza, mimi vitu vingi nimejifunza sana kwenye mitandao, vitu vingi nimejifunza kwenye mitandao.
Mm. Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati unaendelea kutafuta labda utajiunga na chuo gani, utachukua masomo gani, sasa hivi anza kutafuta mbinu za biashara, elimu za biashara, jinsi ya kuanza biashara ndogo na mpaka ikawa kubwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kuna vitabu, mi nasoma sana vitabu.
Mm.
Kuna vitabu ambavyo vitakupa maarifa ya biashara, vipo.
Mm.
Alafu kwenye biashara pia sio mpaka upate ule mtaji mkubwa labda milioni 50 unasema "Ah, mimi bwana, ngoja nifanye kazi za ndani nianze kwenda China."
Mm. Hapana.
Ah, ah, ah.
Mm. Hapana.
Unaanza tu taratibu, labda unaanza kwenda Kariakoo, labda utapeleka mkoani au utauza hapa, yani uanze kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimependa kwamba umefanya mkataba wa kwanza, unaona kama kamtaji bado kajatimia vizuri, utaenda labda wa pili, lakini usisubiri sana ukafikiri labda biashara kubwa unayofikiria utaanza nayo au uanzi nayo.
Mm. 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 Ni kweli.
Mara nyingi unaenda hatua kwa hatua.
Naanzia chini. Mm.
Hayo ndio yalikuwa ya kwangu, lakini otherwise nakupongeza, unaonekana na unasikika ni dada unayejitambua, unayejielewa na utatimiza ndoto zako.
Nashukuru. Nashukuru sana. Mm. Nashukuru sana.
Mm.
Amina.
Yeah.
Mm.
So labda neno la mwisho, kuna wadada wako mtaani wanajiona wao wanataka kazi za ofisi, wanajiona wao kazi za nyumbani kazi gani? Hebu waambie.
Hapana, kiukweli nawashauri, yani kama wapo nyumbani, nawashauri waje hapa wajisikilia hapa da, waje waombe kazi, wafanye kazi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kazi zingine mitaani watu wananyanyasika, ila hapa huwezi kunyanyasika wala nini, watu wanakuheshimu, hamna anayekudharau hivyo.
Mhm. Mhm. Umeona eh? Mm.
Kwa hiyo waje watafute kazi huku, nafasi zipo, wakaribie.
Mm. Nyingi sana. Mm. Sawa kabisa Anifa.
Mm.
Yaani kama Anifa alivyosema, jamani, nafasi zipo za kumwaga, zipo nyingi.
Mm.
Na unapata sehemu ya kufikia bure.
Ni kweli.
Anifa alitoka Mwanza kafikia kituoni kwetu, kakaa vizuri bila shida, au sio?
E, bila shida kabisa, unaoga nini hivyo.
Unakula, unalala, unapata treni, kila kitu, au sio?
Ni kweli.
Mm-hmm. Kwa hiyo jamani, karibuni. Mimi nisichokitaka ni wanawake kuendelea kubaki mitaani wakati fursa ziko kibao.
Mm, ni kweli.
Mambo ya kukariri tu mpaka ukapate kazi fulani, ndugu yangu, hizo kazi hakuna.
Mm,
Chukua zilizopo, fanya, Zitakuvusha kwenda pale mbele unapotaka.
Mm.
Sawa.
Okay.
Anifa, nakutakia kila la heri.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Kila la heri, salimia nyumbani.
Mm, mm, mm,
Amina, na mimi nashukuru. Wasalimie nyumbani, sisi tupo.
mm.
Ukirudi kama kawaida, kazi inaendelea.
Asante, nashukuru sana.
Yeah.
Mungu akubariki, yani kwa kazi ambayo unaifanya, akubariki sana.
Amina. Amina, amina. Mimi mwenyewe nafurahia napoona wasichana mnakuwa na matumaini kupitia hii idea yangu kwamba bwana, unaweza ukafanya kazi ya nyumbani na wewe ukatoka, alafu mnaamini na mnaenda na mnaonyesha ushahidi.
Mm, mm, ni, ni kweli, ni kweli.
Mimi kwangu hiyo ndio furaha yangu, ndio kitu kilichonileta hapa duniani.
Nashukuru sana. Mungu akuzidishie.
Yes. Amina, amina, amina.
Mm.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Haya, shukrani.
Ah.
Twende 50-50, twende na mama kiongozi shupavu Samia.